Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea 254 nchini Kenya huko, akiwakilisha vizuri kabisa. Wanakuambia Wakenya ndo mwanamke mzuri kuliko wote. Licha kuwa mashabiki wa WCB wanakuambia licha ya uzuri wake lakini aliachwa na Mondi. Kwa hiyo manake uzuri wake unakuwa una maana kwa sababu hakuweza kudumu kwenye penzi lake. Japokuwa mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao huwa namkubali sana Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli ana sifa kuitwa mwanamke bora kwa sababu kameumbika, kana shape moja safi, kana rangi moja nzuri kabisa, kwa mwanamke ambaye kiukweli ukiwa naye lazima ujivunie kwamba nina mwanamke. Unajua kuna unaweza kuwa na mwanamke hata marafiki zako waonyeshe inakuwa ni changamoto kweli kweli, lakini kuna wanawake wengine pia unakuwa proud kuonyesha kwamba huyu ndo mke wangu. Kwa sometimes unakuwa unatamani uambie jamani, twendeni mkamuone mke wangu nyumbani, unajua vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ni mrembo kweli kweli. Tanasha bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha zake safi kabisa, picha zake nzuri akiwa kwake, lakini akiwa na lile gari lake jipya kabisa ambayo ameweza kununua hivi karibuni, na wengine wanasema kwamba hilo gari kanunuliwa na Omah Lay. Ni story tu ambazo kila mtu anaongea kwake by the way, kwa sababu hakuna mwenye hakika kwamba kweli hilo gari kanunuliwa na Omah Lay au ni yeye mwenyewe kapambana akafikia hatua ya kununua gari hilo. Tanasha Donna Oketch bado kwa ameposti hiyo picha na video akiwa anasikiliza mziki akiwa kwake. Naona hiki kitanda ni cha kwake kabisa kwa sababu tunakifahamu kwa sababu tunaishi naye. Ni mastaa ambao mara kwa mara tunafuatilia sana. Kwa hiyo hadi vitu vyao ambao wanavimiliki basi tunakuwa tunavifahamu. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch hicho kitanda chenye rangi nyeusi huwa ni cha kwake kabisa. Kwa hiyo nadhani hakuna wa kupinga hilo. Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti picha, yeye bana amewatakia heri ya mwaka mpya, licha kuwa leo ni tarehe 4, lakini bado ni mwaka mpya. Huu mwaka bado tunaita ni mwaka mpya mpaka itakapofika kwenye mwezi wa 4 hivi wa 3 ndio tunaanza kusema kwamba huu mwaka basi umekuwa sio mpya tena, lakini kwa sasa hivi bado tunasherehekea ni mwaka mpya. Na pia Tanasha Donna Oketch kutoka ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwatakia heri ya mwaka mpya na muwe na mafanikio. Anasema more wins, more love, upendo mwingi, amani ya kutosha, furaha, muwe na pesa nyingi, msafiri sana, muwe na maisha marefu, na sio kwamba na biashara zenu zikasimame na kung'ara zikawa imara. Anasema kwamba na soon project zake zinakuja, ni swala la muda tu. Akasema kwamba pia msisahau kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Anaombea marafiki zake, mashabiki zake, afanyeni yote lakini nombeni msisahau kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada zaidi. Naona hapa mastaa wengi wamejitokeza. Namuona pia Millard Ayo, Abichami, namuona TV Momantiki pia wakijaribu kumtakia heri ya mwaka mpya. Yeye ndo akauona mwaka na ameamua kuandikia ujumbe huo mwanadada huyu mrembo kabisa. Millard Ayo akisema kwamba happiest new year. Bichami akisema kwamba happy new year sister. Huyu hapa Shaki the Yajin anasema happy new year to you. Huyu hapa aitwa akamwambia kwamba happy new year my darling. Wanasema kwamba wow, I love you, I love your maturity for free dear. May Allah bless you more. Kwamba nakupenda sana kwa sasa hivi inaonekana ni mwanamke ambaye ameshakuwa, hana mbambamba, hana mambo mengi sana. Wanasema Maradona hii, Maradona this, Maradona that. Wanasema kwamba tunakupenda sana my favorite time, my favorite women of all time. Wanasema hongera sana, nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wa kunipigia simu hakuna. E Mungu, naomba na mimi unikumbuke, nimechoka kuwa mpweke kweli kweli. Wanasema ulikuwa wapi Donna? Uko vizuri sana. Wanasema ziko poa vile tunajua tu. Wanasema kwamba which of these three should I carry? You know I'm now your baby. Wanasema kwamba you look so good. Tunakutakia maisha mema na mafanikio mengi kwenye muziki wako. Tunakupenda sana Tanasha wetu. Nasema Mama NJ nakupenda sana, my queen wa muda wote in Africa. Wanasema kwamba na okay. Wanasema kwamba jamani, we love you so much. Wanasema kwamba happy new year, my real queen. Wanasema yani hii ni Nyash Donna, you are looking so good. Uko vizuri sana wewe dada, uko vizuri mno. Nasema kwamba nimewahi kukutana na wewe airport mwaka 2021 Kenya. Dada yangu uko vizuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akulinde na kubariki.
Akupe taji la moyo wako siku zote. Nakupenda sana Tanasha wangu. Sasa kwamba happy new year to you my favorite Tanasha Donna. Ili asema hivi wewe mwanamke au mwanaume umeshapitia page yetu, okay? Matangazo ya biashara haya. Huyu anasema kwamba happy new year to you my darling. So kwamba happy new year Tanasha Donna, tunakupenda sana. Tunakutakia mafanikio mema, more wins, uweze kushinda kila kitu ambacho kiko mbele yako. Tunakupenda sana Donna wetu. Huyu anasema kwamba so cute. So kwamba mimi nampenda sana huyu mwanamke. Happy new year to you, too beautiful. Wish you all the best this year. Wanasema kwamba Mrs Tanzania tunakupenda wewe mwanamke na nusu. Wanasema kwamba to more greatness and happiness Mama NJ, tunakupenda mno. Naona mashabiki wengi wameweza kumtakia heri ya mwaka mpya kwa sababu ndio kipindi chenyewe hiki. Yeye pia ameamua kuwatakia. Wanasema kwamba ukiulizwa Diamond anataka nini hii dunia huwezi hata jibu, labda ni malaika tu ndio anaweza kujua Diamond anataka nini. Utamwachaje mwanamke mzuri kama huyu alafu naenda kwa wanawake wengine ambao hata hawaeleweki? Kwamba Diamond ukiulizwa, wewe binadamu ukiulizwa kwamba Diamond anatakaga nini kwa hasa, utakosa jibu la kuambia kwa sababu ni mtu ambaye haeleweki. Unamwacha mwanamke mzuri kama huyu unaenda kwa wanawake wengine, watu wanasema kwamba ambao hawaeleweki. Kwa hiyo maana yake Tanasha ni mrembo kweli kweli, alafu Diamond anamwacha. Wasema Diamond ni mtoto ila Diamond mtoto mtamu kama huyu unamwachaje jamani? Beautiful peaceful tea, tunakupenda sana mwanamke wewe. Unasema kazi kazi mama, happy new year. Wanasema kwamba wow, cheki ulivyo mrembo kweli kweli, umependeza, nakupenda sana Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu Bi Aisha Bi Zuhura anakuiga na kuhara, anakuopa. Alafu mwenyewe Bi Aisha haujui kama una adui ambaye ni kwamba Bi Zuhura ambaye ni Zuchu anamwiga Tanasha Donna Oketch. Unasema kwamba happiest new year to you my queen. Mungu akulinde sana na ufanikiwe na ufanikishe malengo yako kwa mwaka huu 2023. Mungu akusaidie uweze kufanikisha mipango yako yote ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia kwa mwaka huu. Ufanikiwe na ukawe mwaka wako bora kabisa kwa upande wako. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele, unagusa mara moja, basi hapo unakuwa umejihakikisha kabisa umekuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye tena.